Oi, oi, mambo vipi bwana? Leo nakuletea dada mmoja hivi kama umesha kumuona kwenye hit song kama tatu hivi Bongo. Huyu si mwingine bali anaitwa Siphesihle Nkosi. Jina lake tunaliona linaitwa Shlay. Shlay limeandikwa kama CH hivi fulani, lakini linatamkwa hivyo, na hiyo inatokana na kwamba huyu sio asili yake Bongo. Umeona eh? Huyu kutoka South Africa ni dada mmoja ambaye umemuona kwenye nyimbo moja hit song ya mapiano ya Diamond Platnumz inaitwa Shu, lakini hii ya sasa ambayo inasumbua sasa hivi na dunia nzima Komasava, lakini pia Mbosso alipita naye kwenye Selemani. Utasikia tu amachi yeah, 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 yeah. Ukisikia hivyo tu ujue si mwingine ni Shlay, na huyu namdiscuss hapa kwa sababu amefanya mambo makubwa sana. Mitandao kama GQ kutoka South Africa inasema ni dhahabu ambayo imejificha kwenye amapiano. Shlay ni mwanamuziki mdogo sana. Fact yake ya kwanza ambayo itakushangaza ni kwamba ametoka na ngoma ya Shu na Selemani akiwa na miaka 17. Maana yake mpaka sasa hivi ndo na miaka 18. Binti mdogo sana kutoka South Africa, alafu anakuja kufanya ngoma international, yani anakuja Tanzania anafanya na Diamond Platnumz Simba, na sio ngoma ya moja. Cha kushangaza ni kwamba Wasafi, ndani ya Wasafi wamepiga ngoma tatu na Shlay. Yani Diamond yule yule karudia naye ngoma mbili ikiwemo Shu pamoja na Komasava. Kuna kitu ambacho kakiona na wa South Africa wenyewe hawajawahi kukiona. Yaani unaambiwa kwa South Africa yeye ni mdogo sana, lakini kwa mambo aliyoyafanya Bongo, wa South Africa wenyewe imebidi wamwangalie kwa jicho tofauti. Ndio maana wanasema ni dhahabu iliyojificha. Yaani manake Diamond amemtoa huyu kumleta Bongo kwa project hiyo. Diamond amekuwa na hiyo hali ya kutoa baadhi ya wasanii. Aisha kufanya hivyo na msanii fulani Nigeria wa kike hivi, lakini pia alifanya na Costa Titch. Of course Costa Titch alikuwa kwenye level fulani hivi ya juu juu kidogo, lakini kwenye game alikuwa mchanga. Diamond alifanya naye ngoma, lakini Costa Titch akamshirikisha pia ile ngoma Superstar, lakini wakati huo bwana mdogo Mbosso naye alifanya featuring naye. Sasa kwa upande wa Shlay, Siphesihle Nkosi kama jina lake lilivyo, ni kwamba ukisikia jinsi anavyoimba kwenye nyimbo zake au nyimbo ambazo anafanya featuring za mapiano, maana yake amefunika vibaya mno kwenye upande wa wanawake, kamfunika Sho Madjozi vibaya mno, kwa sababu ndo tulikuwa tunamfahamu Bongo, lakini huyu dogo ameonyesha kwamba ana maajabu zaidi jinsi anavyopiga back vocal zake. Kitu cha kwanza ndio hicho, lakini intro yake kama nilivyokuambia, amaji yeah, yeah, yeah. Yani intro ikiingia inakuwa na kitu fulani unasema huyu Shlay anaingia, lakini anavyoingiza vocal namuona anaweka solo ile juu, alafu anapiga back vocal anaifuatilisha kwa sauti kama tatu, inakuwa kama chorus hivi. Ukimweka kwenye chorus ndo anamaliza. Sasa Diamond akuwa mjinga, aliona kwenye show alivyofanya, sijui walirekodi vipi, sijui vibe la studio likopo vipi wakati huo, yani na imagine tu kwamba msanii mdogo kama huyo anapewa chance, njoo ufanye ngoma na Diamond Simba, alafu anapita vile anavyotaka. Yani na uhakika S2kizzy aliambiwa tulia, ngoja nifanye vitu vyangu nimalize, alafu utamix. Yani msiniambie chochote pale. Watu wakaona vitu ndo hivi vimemleta kwenye Komasava, na inavyoonekana huyu Shlay awezi akawa amemaliza ngoma hizi ikawa mwisho ndani ya Wasafi. Natumaini sana kumuona kwenye ngoma pamoja na Lava Lava, kwenye ngoma pamoja na wasanii wengine, hasa Mbosso kurudia tena, umeona. Kwa hiyo kwa Diamond tena kama akitaka kwenda kimataifa nategemea vitu kama hivyo. Kwa Zuchu pia kama collab itatokea tutaona itakavyokuwa, lakini huyu dem ni funika bovu, anaimba kiukweli, sio kimasihala. Kwa hiyo kitakachoendelea hapa Tanzania na Afrika ni kwamba wakati tunaendelea kuenjoy ngoma Komasava, tufahamu kabisa kwamba Diamond kuna baadhi ya ngoma asingefika alipofika kama angefanya peke yake. Imagine ngoma ya Shu ingeenda bila Shlay. Ukija kuangalia Diamond kaimba kidogo tu, hajaimba sana kama superstar. Unajua kanifanisha kama na Nyota Koffi Olomide alivyokuwa anafanya. Bendi zima ya Kantela Te ilikuwa inaingia pale inaimba. Unatoa na sauti lakini akija anatia bass. Unajua? Kwa hiyo kama Diamond ilivyokuwa sasa hivi, alipopiga Shu Yeye aliingia, utamwona aliingia sehemu fulani fulani tu, lakini huyu dada alipiga alipiga alipiga. Sasa tunajiuliza kwamba kama Shley asingekuwepo kwenye show ingekuwaje? Ile ngoma ingefika pale? Kwa sababu beat yake ilitajwa kama yani tuseme ile amapiano yake, mziki tu ulivyokuwa na intro kali, ilikuwa inashika nafasi ya nne kwenye mziki wa amapiano mpaka South Africa. Na kuna watu walicheza, madansa fulani wa South Africa walicheza ngoma kali ikiwemo ile. Na tunajua kabisa South Africa ngoma za amapiano zinabaniwa fulani hivi kutoka Tanzania. Wana kama kale kabifu kwamba hawatuelewi, tumeingilia mziki wao, hatupaswi kuwa kwenye tuzo zao. Na ndio maana unaona katika tuzo za South Africa kwenye mapiano Tanzania haipo, yani haipo. Sio kwamba Diamond hajafanya, watu wafanye hapo Bongo, wanajifanya wanakunja, wanaweka kauzalendo fulani hivi. Na South Africa tunajua kikawaida ni Waafrika wenzetu, lakini wana karoho katofauti. Sasa Diamond amejua hilo, kupenetrate soko la South Africa ni kuwachukua South Africa kuweka kwenye ngoma zake. Wamefanya, lakini bado jamaa amekuwa abishi. Wakati wa Komasava inatoka ngoma ambayo inaenda inachezwa na mwanamuziki kama Chris Brown, yani haipingiki kwamba iliamsha wa South Africa wakajiona wapo nyuma. Wao mbona wanafanya, wao mbona haziendi sana. Diamond aliahidi kitu kwamba Komasava itakuja kutufunika, tukaona kama mchezo. See what happened, eh? Watu kibao, Jason Derulo anaomba collab leo. Swala la msingi ni kwamba Komasava ingefika pale bila Shley. Je, Shu ingefika pale bila Shley? Mimi naona kwa mtazamo wangu, unaweza comment hapo chini tuone unafikiria nini. Ni kwamba je, bila ngoma hizi kuwepo Shley, je, Diamond angekuwa pale kwenye amapiano? Comment hapo chini, tuendelee kufanya mjadala hapo chini kidogo kwenye YouTube yangu. Kama kawaida ni The Trend, ukiwa na mimi Chande Abdallah. See you next time kwa makala kali na bomba kama hizi. What up, ya? I'm out.